Bana, mambo vipi? Leo ni Simba dhidi ya CS Sfaxien kutokea Tunisia. Tumekuwekea hapa kikosi. Huu ni utabiri wa kikosi na sababu zake, ambapo golini Musa Kamara akisaidiwa na mabeki wa pembeni Zimbwe na Kapombe. Katikati ni Chamou Karaboue pamoja na Che Fondoh Malone. Viungo Okejepha namba 6, 8 ni Mavambo Deborah Fernandez. Yes, namba 10 Ngoma Fabrice, namba 7 Kibu Dennis, 11 Ahoua, namba 9 ni Leonel Ateba. Kwa nini kikosi hiki? Basi twende mdogo mdogo. Kwanza tukianza na eneo la goalkeeping, Kamara ataanza kutokana na mwendelezo katika mechi alizoanza. Sio rahisi kuingiza kipa mwingine katika mechi kubwa, hasa makipa wa Simba wengi hawana game time nzuri, hivyo anahitajika kipa mwenye mwendelezo. Kwa upande wa mabeki, Chamou anaingia kutokana na kukosa uhakika wa Hamza juu ya utimamu wake kimwili. Tunakumbuka mara ya mwisho alitolewa dhidi ya Constantine, japo klabu yake iliarifu kuwa amesharejea mazoezini. Kwa hiyo Chamou ataanza pale. Fullbacks hakuna upinzani, Kapombe na Zimbwe kama ilivyo kwa Che Fondoh Malone pale katikati. Kwa upande wa kiungo Okejepha na Mavambo ataanza kama pacha, mmoja akicheza chini, hasa Okejepha. Juu yao akicheza Fabrice Ngoma ambaye kwenye namba 10 mara nyingi amekuwa na ufanisi mkubwa sana wa pasi, tuliona dhidi ya Constantine. Ahoua atatokea kushoto wakati Kibu Dennis akitokea upande mwingine, ambapo wanaweza kuwa wana switch ili kuongeza ubunifu na kuangalia sehemu ipi ambayo inapitika kwa namna ipi, kwa nguvu au kwa maarifa. Mshambuliaji Leonel Ateba ataendelea kukaa juu kutokana na uwezo wake wa kukaa kwenye nafasi na kubaki eneo la tukio. Wapinzani watakuwa hawasogei wakiwa comfortable, na hivyo mara nyingi watatumia muda kukaa naye. Tabia za Waarabu hasa wakiwa ugenini hupenda kucheza slow wakipoteza muda na kushambulia kwa kushtukiza. Pia huwa wapo nyuma sana. Kwa hiyo Simba watalazimika kutumia sana viungo wao ili kuifungua ngome ya ulinzi ya Sfaxien. Mavambo pamoja wakati mwingine Ngoma pia watokota mipira ya kuoshwa kisha kuanza mashambulizi upya, huku Okejepha na mabeki wakati wakitumika kuzima counter attacks. Fullback za Simba zitaongeza idadi ya washambuliaji ambapo Kibu na Ahoua wataingia ndani, Simba ikishambulia, hivyo kufanya idadi kubwa ya wachezaji wa Simba kwenye eneo la mwisho la wapinzani, ambayo kimsingi wana tabia za kupaki basi, na leo huenda tukawashuhudia pia wakifanya hivyo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo itakuwa rahisi kufika golini. Tahadhari kubwa ni Simba wanatakiwa kutumia energy kubwa hasa kipindi cha kwanza kumaliza mchezo. Wakienda mapumziko wakiwa sare, kipindi cha pili kinaweza kuwa kigumu na chenye pressure na hata kusababisha kuruhusu goli. Kwa hiyo Simba utakumbuka pia ilifungwa na Constantine magoli mawili ya haraka kutokana na kuwa kipindi cha pili wali relax sana na kuna muda kama walisinzia fulani hivi. Kwa hiyo makosa hayatakiwi kujirudia kabisa katika mchezo huu ambao unahitaji alama tatu ili Simba iweze kufikisha alama 6 kwenye kundi baada ya michezo mitatu ya mzunguko wa kwanza, ikibakiwa na mchezo mmoja tu wa nyumbani ambao kimsingi nao inahitajika ije ipate matokeo dhidi ya Constantine. Kwa uzuri kweli kweli. Hebane, mambo ni moto. Kutokana na kikosi hiki, nani unaona anastahili kubaki, nani anastahili kuingia, nani anastahili kutoka? Tukutane eneo la comments.